Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam na wote waliomfuata yeye katika njia aliyolingania. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya mafunzo ya dini ya Kiislamu, mfululizo ambao tulikuwa tukizungumzia safari ya mwisho ya mwanadamu na vile ambavyo sheria ya Kiislamu imeweka mafundisho ambayo yatakiwa kufanywa na wale ambao wako hai kumfanyia ndugu yao ambaye amefariki. Kwa hiyo leo hii biidhnillahi ta'ala tutazungumzia salatu ala aljanaiz au salatu ala aljinaza. Leo hii tutazungumzia sala ya maiti. Maiti baada ya kuandaliwa kama tulivyosoma katika vipindi vilivyopita na kuvikwa sanda na kutiwa manukato, anapelekwa sehemu ya kuswaliwa, na hii ni kwa wale maiti wa Kiislamu ambao hapo duniani walikuwa wakiswali sala tano na wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, ndio wataswaliwa sala hii, sala ya maiti. Kwa hiyo ndugu katika iman, unatakiwa kufahamu kwamba hukumu ya sala hii ni hii ifuatayo. Wanasema wanachuoni, wassalatu ala almayyiti almuslimi faradhu kifayatin, swala ya maiti wa Kiislamu ni faradhi ya kifaya. Maana yake ni faradhi ambayo, yani ni jambo la lazima ambalo wakisimama baadhi ya Waislamu kulitekeleza, basi dhambi ya kuto kulitekeleza itadondoka kwa wale ambao hawakulifanya. Yani ni jambo ambalo linatosheleza wakasimama baadhi ya Waislamu wakasali, huku wengine wakiwa hawajaswalia. Yani si lazima wakaswali Waislamu wote kumswalia maiti, wakisimama baadhi inatosha. Lakini endapo yule maiti amefariki wa Kiislamu na hakuna Muislamu yoyote aliyesimama kuswali, dhambi zitawapata Waislamu wote wa mji ule, yule aliyekuwa na uwezo wa kuswalia na yule ambaye hakuswalia. Ndio maana ya faradhu kifaya. Yani wakisimama baadhi ya Waislamu wawe ni watatu na kuendelea au wawili, basi wale waliobakia wengine ima wako hapo hapo msibani au wako na shughuli zao, hawatopata dhambi. Lakini wale walioswalia watapata thawabu, wataandikiwa thawabu nyingi, tutakuja kuziona kule, tofauti na yule ambaye hajaswalia kabisa. Ndio maana ya faradhu kifaya. Na kwa nini wanachuoni walisema kwamba swala ya maiti ni faradhu kifaya, yani wakisimama baadhi ya Waislamu kuswalia inatosha? Ni hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa sahaba anaitwa Zaid ibn Khalid al-Juhani, anasema anna rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam tuwfiya yawm Khaybar, kwamba mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki siku ya vita ya Khaybar. Huyo mtu alifariki vitani. Fadhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakalitaja jambo hilo masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna ndugu yetu mmoja amekufa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sallu ala sahibikum, nendeni mkamswalie ndugu yenu Muislamu. Yani yeye Mtume hatoswalia. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalika, nyuso za watu zikabadilika kutokana na hilo, kwamba kwa nini Mtume yeye asiwe imamu wetu katika swala hii ya jeneza. Na imezoeleka kwamba alikuwa akifa miongoni mwa masahaba Mtume ndio anakuwa mstari wa mbele, lakini kwa mtu huyu akasema nendeni mkamswalie, mimi siendi. Kwa hiyo masahaba wakapata uzito nyusoni mwao, zikabadilika nyuso zao, kwa nini Mtume ameacha asimswalie mtu huyu? Na ndo hapo wanachuoni wakasema swala ya jeneza, kumswalia maiti ni faradhu kifaya, yani ukisimama baadhi ya Waislamu dhambi haitowapata wale ambao hawakuswalia. Kama hapa tunavyoona Mtume anawaambia nendeni nyinyi mkaswali, mnatosha, sisi tutabaki. Lakini masahaba wakawa wanataka kujua kwa nini Mtume hashiriki. Mtume akawaambia, inna sahibakum, hakika huyo jamaa yenu, ndugu yenu, ghalla fi sabilillah, ameiba katika mali ya ngawira katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kitendo chake cha wizi wa kuiba mali ya ngawira, Mtume akasema nendeni mkamswalie ndugu yenu, mimi sitashiriki kumswalia mtu wa namna hii. Na hii haimaanishi kwamba yule mtu alikuwa ametoka katika Uislamu, la, lakini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vile ili kukemea wale waliobakia, ili jambo liwe na uzito kwa wao, mwingine yoyote asifanye kama alivyofanya yule. Ndio masahaba wakaenda katika ile maiti ya yule ndugu yao. Anasema Zaid bin Khalid al-Juhani, fafatashna mata'ahu, tukapekua mizigo ya yule ndugu. Fawajadna kharazan min kharazi al-yahud, tukakuta cheni miongoni mwa cheni za Mayahudi, mali ya ngawira. La yusawi dirhamain, hiyo cheni wala haina thamani ya dirham mbili, yani ni kitu duni alikiiba katika mali ya ngawira, ikapelekea kukosa fadhila za kusaliwa imamu akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo inafaa pia kwa kiongozi wa kidini katika miji husika, kwa wale watu ambao ni mashuhuri, kwa uovu, lakini wanaswali. Kwa hiyo kwa viongozi wa kidini kujitenga na watu hawa katika kuswalia zile maiti, kwa funzo la wale waliobakia kwamba kitendo cha kufanya huyu si chema, inakuwa ni funzo kubwa kwa wale waliobaki kwamba hata sisi tukifanya wizi hali itakuwa kama iliyompata huyu. Kwa ndio maana wanachuoni wakasema ni faradhu kifaya, sala ya jeneza au sala ya maiti ni faradhu kifaya. Na kama mnakumbuka huko nyuma tulizungumzia kuna baadhi ya watu wakifariki huwa hawaswaliwi. Nao kama mnakumbuka ni ashahid, yani mashuhada waliokufa vitani. Waliokufa vitani wanapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawaswaliwi. Na kadhalika kuna baadhi ya wanachuoni wamewazungumzia watoto wadogo ambao wamekufa kabla ya kubaleghe, wanasema pia na wao hawaswaliwi, liana nabiya sallallahu alaihi wasallam lam yusalli ala ibnihi Ibrahim alayhi salam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumswalia mwanaye aliyekufa na mwaka na miezi 8 anaitwa Ibrahim alayhi salam, kama anavyosema Aisha, mata Ibrahim ibn an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa ibn 18 shahra, alikufa Ibrahim naye alikuwa ni mtoto wa miezi 18, yani mwaka na miezi 6, sio mwaka na miezi 8, mwaka na miezi 6. Falam yusalli alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakumswalia Ibrahim. Kwa hao ni miongoni mwa watu ambao baadhi ya wanachuoni wanasema hawaswaliwi, lakini wanachuoni wengine wanasema wanaswaliwa. Kuna khilaf, yani kuna Khilafu ya wanawachuoni, watoto wanaswaliwa, wengine wanasema hivyo, kadhalika na mashuhada kama tulivyotoka kuzungumza. Sasa tukirudi katika sala ya jeneza, anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa tushra'u as-salatu ala man yati dhikruhum, na sheria imeweka sala ya maiti, sheria imeweka kuswaliwa kadhalika watu wafuatao: atiflu, yani mtoto mdogo, walau kana siqtan, hata akiwa siqtan, yani ametoka kabla ya kukamilika miezi 9, yani mimba imetoka. Na siqtan wa huwa alladhi yasqutu min batni ummihi qabla tamamihi, ni yule ambaye anatoka kutoka katika tumbo la mama yake kabla ya kukamilika maumbile yake. Kwa watu wanaweza kumswalia kama tulivyotoka kuashiria. Kwa hiyo yusalla alayhi, yani atiflu, wa fi riwaya as-siqtu yusalla alayhi, wanaswaliwa. Wa yud'a liwalidayhi, na kwenye dua ya kumwombea sasa huyu mtoto, kama mnaswalia jeneza la mtoto yule, kwenye dua pale watu tabidi, sheria inasema wawaombee wazazi wake yule mtoto wawili, bil maghfirati warahma, kwa msamaha na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu njiti, yani yule kichanga aliyetoka kabla ya siku zake, ni muda gani akitoka ndio anasaliwa? Anasema mashekhe, wadhahiru anna siqta inma yusalla alayhi idha kana qad nufikhat fihi ruh, kile kichanga kinachotoka kwenye tumbo la mama yake kitaswaliwa ikiwa kimetimiza ule umri ambao kimepuriziwa roho. Wadhalika, na hilo linakuwa idha stakmala arba'atu ashhur, idha stakmala arba'ata ashhurin, kile kichanga kikitimiza miezi 4, thumma mat, kisha kikafa miezi 4, yani siku 120, miezi 4, mwezi siku 30, kisha kikafa. Fa amma idha saqata qabla dhalika, amma kikitoka kile kichanga kinjiti kabla ya muda huo wa miezi 4, kwa sababu ndani ya muda wa miezi 4 ndio roho anapuliziwa tumboni mwa mama yake, jinsi tulivyoelekezwa na dini yetu, na yani siku 120 ndio hadithi iliyokuja na Abdullah bin Mas'ud inasema hivyo, hadithi ya As-Sadiqul Masduq, kwamba kichanga kikitimiza miezi 4 ndio kitapuliziwa roho. Na ile jambo nimewahi kuzungumza na mmoja katika matabibu na madaktari, wamethibitisha kwamba kichanga tumboni mwa mama yake anaanza kugusagusa na kupiga piga tumbo na kucheza baada ya mimba ya miezi 4. Yani kabla ya hapo huwezi kusikia chochote, kwa maana hakina roho. Lakini sisi hatuthibitishi dini yetu kwa maelezo ya matabibu. Sisi tunaangalia kutoka katika Qur'ani na Sunna. Matabibu wakiwafikiana na sisi tunasema alhamdulillah. Matabibu wakisema jambo lingine, sisi tunaamini dini yetu. Kwa matabibu na wenyewe baadhi yao wanakiri hili. Sisi tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kikitoka kichanga kabla ya siku 120 aswaliwi, enda kuzikwa tu. Manake hakijapuliziwa roho, si kiumbe. Ama kikitoka kinakuwa ni kiumbe, kitakoshwa, kitavikwa sanda, kitaswaliwa hicho kichanga na kwenda kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, kwa sababu dini ya kichanga ni dini ya wazazi wake wawili.
Kwa hiyo haya ndio mafundisho. Kwa hiyo fa amma idha saqata qabla dhalika fala, ama kile kichanga kikitoka kabla ya masiku hayo 120 hakitoswaliwa, li'annahu laysa bimayitin kama la yakhfa, kwa sababu chenyewe kinakuwa si maiti, kwanza si kiumbe mpaka kiwe kimekufa. Na asili ya jambo hilo ni hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an. Abdullah bin Mas'ud anasema inna khalqa ahadikum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yub'athu ilayhi malakan fayanfukhu fihi ar-ruh. Hadithi inasema Abdullah bin Mas'ud, hakika umbile la mmoja wetu sisi wanadamu hujumuishwa katika tumbo la mama yake siku 40 baada ya kuchanganyika maji ya uzazi ya baba yake na mama yake siku 40 za mwanzo yanachanganyika, kisha yanakuwa pande la damu, kisha yanakuwa pande la nyama. Kisha baada ya hapo sasa ikitimia siku 40, siku 120, yubathu ilayhi malakan, malaika anatumwa kule tumboni mwa mama yake, fayamfukhu fihi ruh, ndiko anapuliza roho, yule anapuliziwa roho. Kwa haya ndio mafundisho yamekuja katika mfano huu. Sasa kwa maelezo haya, ndugu katika imani, sisi tuliona mwanzoni nilitaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumswalia mtoto wake aliyekufa na mwaka na miezi 6. Lakini hapa nakuelekeza kwamba kichanga hata kikitoka baada ya siku 120 utakiswalia. Mtu anaweza akajiuliza, vipi tunajumuisha lile na hili? Kujumuisha lile na hili, wanachuoni wanasema kumswalia huyu kichanga si jambo la wajibu. Si jambo la wajibu, yani sio la lazima, lakini watu wanahamasishwa wasalie, ndio maana yake. Watu wanahamasishwa wasalie, yani ni jambo la sunna katika istilahi, katika mafundisho ya wanachuoni wa fiqhi. Kadhalika ash-shahid na yenyewe wanaingia katika mlango huu, na yenyewe wanaingia katika kuja hadithi zingine baada ya hadithi kama tulivyozisoma katika darasa zilizopita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalia baadhi ya mashuhada. Naam, watatu ambao pia wanaswaliwa, man qutila fi haddi min hududillah, yule ambaye ameuawa katika sheria miongoni mwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, yani amefanya dhambi afu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi za Kiislamu zikawajibisha kwamba huyu kwa dhambi hii atauawa. Kwa hiyo huyu mtu akiuawa kutokana na dhambi aliyoifanya, basi anaswaliwa. Mfano, ilikuja habari ya mwanamke mmoja kutoka katika kabila la Juhaina, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amezini na alikuwa katika ndoa hapo kabla. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kirefu, kwa sababu yule mwanamama alienda mwenyewe kushtaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mwenyewe akamwambia Mtume, mimi nimezini. Na kipindi hicho alikuwa mjamzito. Kipindi hicho alikuwa mjamzito. Mtume akamwambia rudi mpaka uzae. Akakaa miezi 9. Akarudi baada ya kujifungua. Akaniambia, mimi nilizini, naomba unisimamishie sheria ya Allah. Mtume tena akamwambia rudi mpaka umalize kunyonyesha. Yule mwanamke pia akarudi mpaka alipomaliza kunyonyesha, takriban miaka 4 anafuatilia. Na hii kuonyesha ikhlas aliyokuwa nayo yule mwanamke. Anataka atubie.
Wala Mtume alikuwa hatumi watu kwenda kumtafuta wala vipi, yeye mwenyewe anakwenda. Baada ya miaka hiyo, baada ya kumaliza kunyonyesha, akarudi akiwa mtoto wake anakula kipande cha chakula. Anambia muangalie mtoto tayari yule pale. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha itekelezwe sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanamke yule ya kupigwa mawe mpaka kufa. Ndo adhabu ya mzinifu aliyeoa na kuolewa katika sheria ya Kiislamu ikikamatwa. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yule mwanamke aswaliwe. Kwa hiyo faamara biha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa afunikwe vizuri. Thumma salla alaiha, kisha akamswalia yule mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka alikuwa ni ile adhabu ilikuwa ni ya uzinifu. Faqala lahu Umar, Umar bin Khattab akamwambia Mtume, tusalli alaiha ya nabii Allah waqad zanat, unamswalia huyu wakati ni mzinifu. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad tabat, huyu mzinifu ametubia, taubatan, tauba ambayo lau qusimat baina 70 min ahli almadina, lau ile toba yake ingaligawanywa kwa watu 70 wa mji huu wa Madina ukiwemo wewe Omar, la wasa'tuhum, ingewatosheleza toba ile wao kuona rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hal wajadta taubatan afdala min an jadat binafsiha lillahi ta'ala, je, umewahi kuona toba iliyokuwa bora kuliko hii toba aliyofanya huyu mwanamke ya kuipigania nafsi yake na kuikandamiza nafsi yake ili asamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelezo hayo. Kwa hiyo mtu kama ni mzinifu hata katika miji yetu anaswaliwa. Mtu hata kama ni mzinifu katika miji yetu, madamu alikuwa akiswali anashiriki katika ibada, pia anaswaliwa. Mtu mwingine pia ambaye anaswaliwa katika Waislamu wakifariki ni alfajiru, muovu, almunba'ithu fil maasi wal maharim, mwenye kuyapupia na kuyakimbilia maasi na mambo ya haram. Mithlu tariku sala, mfano mtu anayeacha swala, tariku salati wa zakat, mtu ambaye alikuwa atoi zaka, ma'tirafihi biwujubihima, lakini akiwa anakiri wajibu wa sala, basi yeye alikuwa akiacha tu kwa uvivu mfano, au kusema inshallah nitasali, inshallah nitasali. Na kadhalika zaka pia, mali anayo, anaambiwa watoe, anasema nitatoa, nitatoa. Watu kama hao wanakiri wajibu wa sala, au anasali mara moja anaacha. Watu kama hawa pia wanaswaliwa. Wazani, na mzinifu, wa mudminul khamr, na mlevi, wa nahwihim min alfusaq, na wengineo katika mafasik. Sheikh Albani anasema fa innahu yusalla alaihim, watu hao wanaswaliwa. Kumbukeni hawa watu wanafanya maasi haya, lakini wanazihifadhi swala tano wakiwa duniani, au wanaamini kwamba swala ni wajibu. Wao wanaenda sala moja sala nyingine kwa uvivu wao tu, labda wataswaliwa watu hao. Ila isipokuwa sasa, annahu yambaghi li ahli alilmi, inawapasa watu wenye elimu katika miji yetu, wa dini, na watu wa dini, an yada'u as-salata alaihim, wakaacha kuwasalia hawa, uqubatan wa ta'diban, ikiwa kwao ni kuwaadhibu watu hao na kutoa fundisho, hali ya kutoa fundisho, liamthalihim, kwa mfano wao. Yani wawaache tu Waislamu wengine wasali, ama mashehe na maimamu wasiswalie, kwa sababu jamaa alikuwa haji msikitini, au jamaa ni mzinifu anafahamika, au mlevi. Wale mashehe waache na ijulikane kabisa wameacha kwa sababu jamaa alikuwa muovu. Waislamu wengine waswalie. Na hili jambo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi tulitoja mwanzo wa kikao hichi.
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine kutoka kwa Abu Qatada anasema, idha du'iya li janazati sa'ala anha, alikuwa akiitwa kuswalia jeneza, yani kuswalia maiti, anaulizia ile maiti. Fa in uthniya alayhi, fa in uthniya alaiha khairun, fa in uthniya alaiha khairun, ile jeneza lile, ile maiti ikisifiwa khairi, qama fasalla alaiha, kwamba ni mtu wa khairi, alikuwa mtu hivi, anashiriki ibada, anatoa sadaka. Mtume alikuwa akisimama na swali. Wa in uthniya alaiha ghairu dhalika, ile maiti ikisifiwa jambo lingine, qala li ahliha sha'nukum biha, mswalieni jambo lenu na maiti wenu, yani mswalieni, sisi hatuhusiki. Wala yusalli alaiha, wala mswali. Hii ni fundisho kwa watu wenye tabia kama yake. Kwa kadhalika wakiletwa watu kama hawa misikitini, maimamu waseme jamani, huyu mtu madamu alikuwa ni mlevi, mzinifu, anafahamika kabisa, haji msikitini kuswali, nyinyi malizaneni naye, sisi hatushughuliki na watu hao. Na Waislamu wamekuwa nyuma sana kwenye jambo hili, ndio maana watu hawaziheshimu sala na hawaheshimu baadhi ya mafunzo. Lakini walikuwa wanafundishwa kwa mtindo huu, watu wanaleta maiti yao, maiti yao ilikuwa na cha ujeuri katika dini, na wangekuwa zinakataliwa hizi maiti, basi watu waliobakia wangepata fundisho. Lakini baadhi ya ndugu zetu ambao ni viongozi wa dini, wao hawachagui atakayeletwa awe ni mkweli, muongo, nani, watamfanyia kila kitu. Wakati kipindi yupo haya alikuwa akiwapinga, alikuwa akiwatusi, alikuwa akifanya mambo mengi. Kwa hii ni tiba Mtume alikuwa akifanya kwa watu wanaobakia, kwa waovu ambao walikuwa akifariki na kutangulia. Kadhalika mtu mwingine anayeswaliwa ni almadin, anayedaiwa, alladhi lam yatruku min almal ma yaqdi bihi daina, yule mwenye madeni ambaye hajaacha mali ambayo inaweza ikalipa madeni yake, fa innahu yusalla alayhi, anaswaliwa na yeye. Wa innama taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata alayhi fi awwal al-amri wa fihi ahadith. Mtume mwanzo kabisa wa Uislamu, kipindi kile Baitul Mali ilikuwa haipo, alikuwa akiacha kuwasalia watu ambao wana madeni mpaka wapate mtu atakayelipa madeni yale, ndipo Mtume anasimama kusalia, kwa sababu deni ni jambo kubwa. Lakini ilipopatikana Baitul Mal, yani nyumba ya mali ya Waislamu, Mtume alikuwa watu maiti zenye madeni zikija analipa, kisha kutoka katika mali ya zaka, kisha wanasaliwa. Na hapa zimekuja hadithi nyingi katika mfululizo huu. Na kadhalika mtu mwingine ambaye anaswaliwa ni mandufina qabla an yusalla alayhi, ni yule ambaye amezikwa kabla ya kuswaliwa. Au salla alayhi ba'dhum duna ba'dhin, au walimswalia baadhi akazikwa, wengine walikuwa hawajamswalia. Sasa mtu huyu, yani mathalan mtu amezikwa hajaswaliwa kabisa, anaswaliwa vipi? Fayusalluna alayhi wa huwa fi qabrihi, ataswaliwa swala ya maiti hali ya kuwa yupo kaburini mwake, hafukuliwi. Eti afukuliwe afu aswaliwe, la, pale pale watu watapanga safu, imamu atakaa mbele, wataelekea kibla, watamswalia. Kama ni mwanamama, imamu atakaa katika usawa wa kiuno. Kama ni mwanababa, imamu atakaa usawa wa kichwa, pale pale kwenye kabri. Na kadhalika man salla alayhi ba'dhuhum duna ba'd, yule ambaye wamemswalia baadhi ya watu pasi na wengine kumswalia. Na jambo hili limekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Sheikh Albani rahimahullah akasema mtu huyu atasaliwa ala an yakuna al-imamu fi surati athaniya mimman lam yakun salla alayhi, ni yule ambaye atakuwa imamu mkubwa au shekhe miongoni mwa mashekhe hakuwepo katika kumsalia kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Kwa sababu imekuja hadithi katika hilo, anasema mata rajulun wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauduhu, alikufa mtu kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa akimzuru alivyokuwa mgonjwa. Fadafanuhu billayl, masahaba alivyokufa yule mtu mgonjwa, Wakamzika usiku. Falamma asbaha a'lamu, walipokuchwa asubuhi wakamwambia Mtume, bwana, yule mgonjwa ambaye ulikuwa ukimtembelea amefariki na tumemzika. Faqala, Mtume akasema, ma mana'akum an tuallimuni, nini kiliwazuia msinijuze juu ya habari ya kifo chake nimsalie? Qalu, wakasema kana al-layl, ulikuwa ni usiku tukaogopa. Wakanati, na kulikuwa kuna kiza, dhulm, kulikuwa kuna kiza. Fakarihna an nashuqqa alayka, tukaona tabu sisi tukusumbua usiku. Kwa Mtume aliposikia udhuru ule akakubali kwa masahaba. Alichofanya Mtume, faata qabrahu fasalla alayhi, akaenda kwenye kaburi la yule mtu akasali, akaisalia ile maiti. Qala, anasema fa amanna wasaffana khalfa, tulimuombea dua na tukapanga safu nyuma ya Mtume. Wa ana fihim, Ibn Abbas sana mimi nilikuwemo katika walioswali. Wakabbara arba'an, na akatoa takbira za swala ya maiti, zile takbira nne ambazo tutakuja kuziona. Kwa hiyo mafundisho haya wakielekezwa Waislamu itasaidia sana maiti wa Kiislamu wasicheleweshwe kuzikwa, kwa sababu kuna tabia kwamba maiti anacheleweshwa mpaka sijui wajomba wake kutoka Dar es Salaam waje, wengine kutoka Arusha waje, wahudhurie mazishi, wahudhurie swala ya jeneza. Yote haya ni kumchelewesha huyu marehemu na kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema tuwaishe kuwazika hawa waliokufa, na hawa waliokufa kuwazika mapema ni kheri, wanaepukana na adhabu mbalimbali za duniani kama kuwekwa katika mafriji au kutoa harufu watu wakakereka na mengineyo. Mtu amefariki alfajiri anazikwa adhuhuri, mfano mtu amefariki adhuhuri anazikwa alasiri au magharibi. Mtu amefariki magharibi anazikwa hata saa 4 usiku, kesi imeisha. Wale watakaokuwa wamechelewa kutoka mikoa ya mbali wakikuta ndugu yao wamezikwa, wanakwenda kaburini wanaswali sala ya jeneza, inaruhusiwa. Sasa watu wengi hili jambo hawalielewi. Mwisho wa siku maiti zinakuwa zikicheleweshwa bila sababu ya msingi. Maiti wa Kiislamu anangojeshwa siku 2 siku 3, ni mambo ya maajabu kabisa, ni mambo ya maajabu. Maiti wa Kiislamu akifa saa 11, saa 4 mnazika, saa 4 mnazika, mnamwaisha kabla ya kuanza kumpeleka kwenye friji huko akapigwa na baridi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema maiti anaudhika kama vile hapo anaudhika yule aliyo hai. Kama wewe huwezi kukaa katika ile friji, kwa nini umweke maiti wako? Kwa ni kheri kubwa sana kwa zama hizi wale watu ambao wanazika maiti wao bila kupitia haya mafriji. Ni adhabu wanawapa maiti zao, na bila shaka kuna madhambi watapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaadhibu maiti bila sababu za msingi. Maiti anakaa kwenye friji siku 3 siku 4. Wewe unaweza kukaa kwenye siku 3 siku 4 kwenye friji, kisa eti anasubiriwa mtoto wake kutoka Kagera. Sasa huyu mtoto wake akija kutoka Kagera huko siku 2 njiani, ndio huyu maiti atafufuka? Hakuna sheria ya kusema asubiriwe fulani ndio azikwe marehemu katika Uislamu. Hakuna hiyo sheria. Hakuna hiyo sheria. Ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu ndio kuna kusumbua. Kwa sababu unatakiwa kuzikwa haraka haraka. Bali kama umeona katika hii hadithi, anaweza kazikwa mtu, taarifa ikatolewa ya kifo baada ya mazishi. Kama mlivyoona yule mtu ambaye alikuwa Mtume akienda kumtembelea amefariki, masahaba wakamchukua ule usiku amefariki, wakamzika. Wakaja kumpa taarifa Mtume asubuhi kwamba amefariki, tumemzika, kaburi lake hili hapa. Kwa kadhalika sisi anaweza kafa ndugu yetu, tunamzika, baadaye tunatoa taarifa jamaa alifariki na tushamzika, kuepusha gharama ambazo hazina msingi na ucheleweshaji ambao hauna msingi. Naam, nadhani tumeelewana. Na mtu mwingine ambaye anaswaliwa ni man mata fi baladin, atakayefariki katika mji ambao laisa fiha man yusalli alayhi, hakuna katika ule mji yupo ambaye amemswalia. Kuna watu wengine wanakufa maporini huko, wanawinda mfano, hakuna hata mtu akujua maiti yake iko wapi, nani amemzika, ifahamiki. Au wanafariki katika miji ya makafiri ambao hawapo Waislamu.
Hakuna wa kumswalia sala ya kuhudhuria. Fahadha yusalli alayhi ta'ifatun min almuslimin salat alghaib, mtu kama huyu basi kikundi cha Waislamu watasali sala ya maiti ambaye hayupo, yani watapanga safu watasali bila kuwepo maiti mbele yao. Lisalati nabii sallallahu alaihi wasallam ala Najashi, na hii ni kutokana na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsalia Najashi, mfalme aliyekufa katika nchi ya Kinasara katika mji wa Habasha, naye alikuwa Muislamu. Na hadithi za kifo chake zimepokelewa kwa wingi na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Moja hadithi hiyo inasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'a linnas, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwa watu kifo, wa huwa bil Madina, naye Mtume yupo katika Madina, kifo cha Najashi Ashama, jina lake alikuwa akiitwa Ashama, ambaye alikuwa ni kiongozi wa mji wa Habasha. Fil yawmi alladhi mata fihi, katika siku ambayo yule Najashi amekufa. Qala, akasema inna akhan lakum, hakika ndugu yenu qad mat, amekufa. Ndugu yenu maana Muislamu mwenzenu amekufa. Na katika riwaya nyingine imekuja Mtume anasema mata al-yawm abdulillahi salih, amekufa leo hii mja wa Allah aliyekuwa mwema. Bighairi ardhikum, amefariki katika isiyokuwa ardhi yenu. Faqumu fasallu alayhi, simameni mumsalie. Hii ndio salatul ghaib, mnaswali jeneza halipo. Qalu, masahaba wakauliza man huwa, ni nani huyo? Qala, akasema Mtume Najashiyu. Kisha Mtume akasema waqala istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu ambaye huyu ni An-Najashi, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo anasema Ibn Abbas, fakharaja bihim ila al-musalla, akatoka na masahaba zake mpaka kwenye musalla. Na katika hadithi zingine imekuja ila al-Baqiya, mpaka karibu na Baqi, ile sehemu ambayo walikuwa akiswalia maiti. Thumma taqaddama fasaffu khalfahu, kisha akatangulia Mtume kama imam na masahaba wakapanga safu nyuma yake, safain, safu mbili. Qala, akasema Ibn Abbas, fasafafna khalfahu kama yusaffa ala almayyit, tukapanga safu nyuma yake kama vile ambavyo tunapanga safu pindi tunapomsalia maiti ambaye yupo mbele yetu tunamuona. Kumbuka hii ni sala yule maiti ambaye hayupo. Wasallaina alayhi kama yusalla ala almayyit, tukamswalia yule maiti aliyekuwa mbali kama vile tunavyomswalia maiti aliyekuwa karibu. Ndipo akasema wa kabbara alayhi arba takbirat, Mtume akatoa takbira nne. Faqila ya Rasulullah, akaambiwa wewe mjumbe wa Allah, tusalli ala abdin habashi, unamsalia mja wa Kihabeshi. Faanzala Allahu azza wa jal wa inna min ahli alkitab laman yu'min billah, ikateremka aya hii kwamba hakika katika watu waliopewa kitabu wapo ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndiyo swala ya maiti jinsi inavyokuwa, watu wanapanga safu kama vile maiti yuko mbele yao na takbira zinakuwa nne kama vile maiti akiwa mbele yao. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala na maelezo mazuri sana aliyojazilizia kuhusiana na swala hii, akasema walam yakun min hadihi sallallahu alayhi wasallam wa sunnatihi, na haikuwa katika mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenendo wake, as-salatu ala kulli mayitin ghaibin, kumswalia kila maiti ambaye hayupo, haikuwa katika mwongozo wake. Faqad mata khalqun kathirun min almuslimina wa hum ghayyab, walifariki Waislamu wengi sana nje ya mji wa Madina ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Falam yusalli alaihim, na wala Mtume hakuwasalia swala ya jeneza. Wasaha anhu annahu salla ala an-Najashi salatahu ala al-mayyit, na imesihi maiti hii moja tu ya Najashi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsalia sala ya ghaib, kwa sababu ndio maana wanachuoni wanasema kule kulikuwa hakuna Muislamu wa kumsalia. Ama mtu amefariki katika miji mingine huko, Na kuna Waislamu wamemswalia, haina haja ya kumswalia swala ya ghaib katika miji yetu kwa sababu kashaswaliwa, na swala ya maiti ni faradhu kifaya. Ndio Sheikh Albani akasema, wa mimma yuayidu adamu mashru'iyati as-salati ala kulli ghaibin annahu, na kitu ambacho kina upa nguvu msimamo wa kuto kuswalia kila maiti atakayekufa mbali, lamma mata al-khulafa'u ar-rashidun, walipofariki wale makhalifa waongofu, wa ghairuhum, na wengineo, lam yusalli ahadun min almuslimina alayhim salata al-ghaib. Yani makhalifa waongofu, mfano Abubakar alikufa katika mji wa Madina, Omar kafa katika mji wa Madina, na Uthman amekufa katika mji wa Madina, na Ali amekufa katika mji wa Kufa. Na dola ya Kiislamu ilikuwa ni pana, hakuna Muislamu katika miji mingine kama Basra, Makka waliwasalia viongozi hao wakubwa na masahaba hao bora sala ya ghaib. Walau faalu, na lau wangefanya wangeswalia, latawatara an-naqlu bidhalika anhum, basi mafundisho na hadithi na athar zingekuja nyingi kutoka kwa hao masahaba na tabi'in kwamba walifanya jambo hilo. Mfano Umar kafa katika mji wa Madina, lakini Uislamu ulikuwa umeshafika Fursi, ushafika dola za pembeni, Iraqi ushaingia Uislamu, hawakuswali swala ya ghaib. Sasa hili jambo pia linatuonyesha kwamba si kila maiti anayefariki mbali anaswaliwa sala ya ghaib. Kwa hiyo utaona makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya watu. Mtu akifariki mbali tu basi wao wanapanga safu wanaswaliwa, hata kama ameswaliwa huko. Wanachuoni wanasema ambaye hajaswaliwa huko alipofariki ndio sisi tutachukua jukumu la kumswalia. Tutachukua jukumu la kumswalia. Na jambo lingine katika swala ya maiti ambalo linapaswa kufahamika, anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa tahrumu as-salatu wal-istighfaru wat-tarahhumu ala al-kuffari wal-munafiqin, na ni haramu katika dini yetu ya Kiislamu kuwaswalia sala ya maiti na kuwaombea dua ya msamaha au ya rehema waliokufa ambao si Waislamu na wanafiki, liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, kutokana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Allah anasema usiwasalie yoyote katika wao wanafiki na waliokufuru milele, wala taqum ala qabri, wala usisimame katika makaburi yao kuombea msamaha. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu wao walimpinga Allah na Mtume Muhammad, wa matu, na wakafariki, wa hum fasiqun, hali ya kuwa ni mafasiq, hawapo katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu haruhusiwi kumwombea dua wala kumswalia swala ya maiti asiyekuwa Muislamu, kwa sababu sisi tuna dini yetu na wao wana dini yao, na hili jambo linafahamika. Na wao wana namna zao za ibada za kuswalia maiti wao, na sisi tuna namna zetu za ibada za kuswalia maiti wetu. Kwa hawa watafanya yao na hawa watafanya. Hili halimaanishi kwamba mtu asishirikiane na majirani zake. La, mtu anashirikiana na majirani zake ambao sio Waislamu mathalan, na kama kuna ndugu yake amefariki ambaye si Muislamu, atashiriki katika yale mazishi. Ama katika masala ya ibada kwa ujumla na misa na mengineyo, wao wana misa zao na sisi tuna sala zetu. Naam. Na ndio maana al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, katika maimamu wakubwa, katika kitabu chake cha Al-Majmu', na huyu ni Mshafi'i, madhehebu ambayo tupo katika nayo katika miji yetu, anasema as-salatu ala al-kafiri wa du'a'u lahu bil maghfira haramun binassi al-Qur'ani wal ijma'.
Anasema kuwasalia swala hii ya maiti wasiokuwa Waislamu na kuombea dua ya msamaha ni jambo la haram, alifai kwa sisi Waislamu, binafsi alqur'ani wal ijma'. Tukana Qur'ani ndio imetuelekeza hivyo na ijma' wanachuoni imesema hivyo. Bali wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Wao wana ibada zao za kuombeana na sisi tuna ibada namna zetu za uombaji. Ni jambo ambalo linafahamika. Kwa hiyo utaona makosa mengi ya Waislamu katika hili na kutokujua hili na kuto kujali mambo yao ya dini katika hili. Dini zinatakiwa ziheshimike, mifumo ya dini iliyokuja iheshimike. Kwa hiyo watu kutumia neno rest in peace, sio kwa kila mtu anatumia rest in peace. Rest in peace ni dua, na hii anatakiwa wewe Muislamu muombe Muislamu mwenzio na si vinginevyo. Kwa haya ndio mafundisho ya dini yetu yalivyokuja. Ndio maana katika sura ambayo inafahamika na watu wote, lakum dinukum waliyadin, yani wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Hii haimaanishi kwamba tushirikiani masokoni. Masokoni tutauza na kuuziana, tutapiga story magengeni, tutacheza mpira mfano, tutafanya hiki pamoja. Lakini ikija kwenye masuala ya dini, kila mtu ana dini yake. Hakuna ile jambo linaloitwa dini mseto, hakuna ile jambo, na hakuna compromisation katika mambo ya dini, yani kufanya negotiation katika mambo ya dini hakuna. Kila mtu na dini yake na kila mtu na utaratibu wake katika dini, na jambo hili hata kwenye katiba lipo kwamba watu wako huru na dini zao, kwa kila mtu na dini yake. Sasa mfumo wa ibada katika dini yetu upo, na wao katika dini zao na mifumo ya ibada na dua. Kwa hiyo vitu havichanganyiki hivi. Kwa hiyo vitu hivi havichanganyiki. Tutaendelea kushirikiana, kuwa majirani na mengineyo, lakini ikija kwenye masuala ya dini kila mtu anaelekea upande wake. Ndio maana hawa Ijumaa wanaelekea msikitini, hawa wanaelekea makanisani. Naam. Akizungumza mazungumzo haya maana yake hatumaanishi kwamba ushirikiano ndo hakuna. Kuuza na kununua tunashirikiana, naam. Kwenye kusaidiana tunasaidizana, kukopeshana tunakopeshana, makazini tuko pamoja, tunacheka, kula tunakula pamoja, madam chakula ni cha halali. Ama kwenye mambo ya sasa ibada, sasa haya mambo ya ibada watu wanatofautiana, na hii ni maarufu. Ndio maana hawa wana nyumba zao za ibada na hawa wana nyumba zao za ibada, si jambo geni. Kwa hiyo katika sala ya maiti wa Kiislamu, tajibu aljamaatu fi salati aljanaza, inawajibika kuswali jamaa sala ya kumswalia maiti, kama tajibu fi salawati almaktuba, kama vile kuswali sala za faradhi, sala tano ni wajibu kwa jamaa kwa Muislamu wa kiume, basi kadhalika kwa sala ya jeneza pia ni wajibu iswaliwe jamaa. Na dalili jambo hili ni mudawamatu nabii sallallahu alaihi wasallam alaiha, ni kudumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswalia sala za maiti kwa jamaa. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Kwa hilo ndio jambo ambalo latakikana, swala ya jeneza ikaswaliwa kwa jamaa. Kwa wanachuoni wengine wakasema ni wajibu swala ya jamaa, lakini je, mtu akiswali sala ya jeneza akaswali peke yake na juzu au ijuzu? Qala an-Nawawi rahimahullah, tajuzu salatu al-janaza furada bila khilaf, inajuzu mtu akiswali sala ya jeneza akiwa yeye peke yake. Wasunnatu, na jambo la sunna, an tusalla jama'atan li ahadithi al-mashhura, sunna ni kuswali sala ya jeneza, sala ya maiti kwa jamaa, kwa hadithi ambazo ni mashuhuri, fi sahih, katika sahihi zimekuja, na ijmaa ya wanawachuoni iko katika jambo hilo. Na idadi chache ya jamaa ni watu wangapi? Wanasema wa aqallu ma warada fi inqadi aljamaati fiha thalatha, idadi chache ya kukamilika jamaa ni watu watatu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Abi Talha, anasema anna Talhata daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Umair ibn Abi Talha hina tuwfi.
Kwamba Talha alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokufa Umair ibn Abi Talha, mtoto wa Abi Talha. Faatahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalla alayhi fi manzilihim, Mtume akawaendea wakamsalia huyo Umair katika nyumba yao. Fataqaddama Rasulullah, Mtume akatangulia, maiti iko mbele. Waqana Abu Talha waraahu, Abu Talha akawa nyuma yake. Wa Ummu Sulaim waraa Abi Talha, na Ummu Sulaim mama wa mtoto yule akawa nyuma ya Abu Talha. Walam yakun ma'ahum ghairuhum, hawakuwa na mwingine zaidi ya watu hao tu watatu, Mtume, Abu Talha na mke wa Abu Talha ambaye ni Ummu Sulaim. Kwa watu hao wanakamilisha kuitwa jamaa. Lakini kullama kathura aljam'i, kila wakati ambao watu wengi wanaoswalia jeneza, wanaoswalia maiti, watu wanazidi kuwa wengi, kana jambo hilo linakuwa sasa ni afdala lilmayiti wa anfaa, jambo hilo linakuwa ni bora kwa maiti na lenye kumnufaisha zaidi maiti. Na ndio maana utaona watu wengi wanatafuta maiti wao waswaliwe katika misikiti yenye watu wengi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni katika hadithi, ma min mayitin, hakuna maiti yoyote wa Kiislamu, tusalli alayhi ummatun minal muslimin, wakamswalia huyo maiti kundi la Waislamu kubwa, yablughuna mia, wanafika idadi ya watu 100, kulluhum yashfa'una lahu, wote wanamuombea msamaha mtu huyo, illa, isipokuwa mtu huyo atasamehewa kwa msamaha wa watu hao, shufi'u fihi, atasamehewa kutokana na msamaha waliomwombea ndugu zake, au ghufira lahu, au atasamehewa. Kwa hiyo kadri maiti wanavyozidi kuwa wengi ndio inakuwa ni bora zaidi kwa kadri ya waswaliji wanaokuwa wengi kusalia sala ya maiti, ndio jambo lile linakuwa bora kwa yule maiti. Lakini waqad yughfaru lilmayiti walau kana al'adadu aqalla min 100, anaweza akasamehewa maiti hata kama watu wako chini ya idadi ya 100, idha kanu, wakiwa muslimina, lam yukhalit, wakiwa ni Waislamu hawajachanganya ibada zao, yani lam yukhalitu, yani hawakuchanganya hawa Waislamu tauhidahum shay, hawakuchanganya tauhidi zao na chochote, minashirki liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, yani lam yukhalitu shay'un tauhidahum, yani haikuchanganyika chochote katika tauhidi zao, yani katika ibada zao za kumpwekesha Allah. Yani wakiwa watu hata chini ya 100, wakiwa hawamshirikishi Allah, si waganga, sawa, shay'un min ash-shirk, hawakuweka jambo lolote katika ushirikina, basi mtu anasamehewa kwa msamaha atakaoombewa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min rajulin muslimin, hakuna mtu yoyote Muislamu, yamutu, anakufa, fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, wanasimama nyuma ya maiti ile Waislamu 40, la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Allah na chochote, illa shafa'ahumullahu fi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe maiti wao kwa dua za wale walioomba ambao si waganga wala hawaendi kwa waganga. Na hili ni jambo muhimu sana, sisi maiti wetu tuwapeleke katika misikiti ya kisunna ambayo maimamu hawana tuhuma za uganga na wala maimamu hawana jambo lolote la kushirikiana na waganga wa kienyeji. Na katika msikiti wanatahadharishwa watu na uganga na kwenda kuagua. Kwa hiyo utakuta maiti anasaliwa na watu waliokuwa wa tauhid. Ama kupeleka maiti katika misikiti ambayo kuna waganga ni kukosesha tu maiti wako dua isikubaliwe. Kwa maelezo ya Mtume, wala sio mimi. Mtume anasema ma min rajulin muslimin, hakuna mtu Muislamu yamutu, anakufa, fayaqumu ala janazatihi, wanasimama nyuma ya maiti ile 40 rajulan, watu 40, la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Allah na chochote. Shirki ndio uganga, shirki ndio ramli, shirki ndio mambo ya kuangalia nyota, hiyo ndio ushirikina. Sasa ukamuona imamu wako anafanya mambo haya, usipeleke maiti yako pale.
Unamsababisha maiti wako tu dua ambayo mtaomba isikubaliwe. Ukaona katika msikiti mara kuna waganga wanakuja kuswali, hawakemewi, wapo tu pale wanatangaza biashara zao za kutibu kwa uganga na kuagua na kuangalia nyota, mara kurusha majini. Hapo hamna kitu hapo, illa shafa'ahumullahu fi. Yaani ukimpeleka kwa watu wa tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe maiti wako, atamsamehe maiti wako. Kwa hiyo biidhnillahi ta'ala tufikie mwisho wa kipindi chetu cha leo, na tutakapokuja tutaendelea kuidondoa sala ya maiti na nini kinasemwa ndani ya sala ya maiti. Kwa haya ni machache katika mengi yaliyokuja katika mafundisho ya Kiislamu ambayo yamekuwa hayafahamiki katika miji. Miji imekuwa ikifanya mambo kwa mazoea. Kwa hiyo hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.